Mzungu akuja anatuchekea anasema hey, watu waona watu hizi. Mumekaa chini ya gold, hamjui mmekaa kwa gold. Unasikia? Msikuwe hivyo. Amuka, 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 amuka.
Wanasema ati Warundi ni wafundi wa muziki. Kweli wafundi wa muziki, hakuna shida. Ila kuna nyingine kazi ambayo hata kule kwenye bandi umuulize Renova atakwambia kitu kimoja. Ilishashindikana kudeshifre, manake kuweza kuichambua.
Mpaka size ngumu kuichambua chambua kusudi huku ikuje kupigwa huko.
Unajua ina zile akoro ngapi?
Naam.
Hizi sentezi za muziki ni 37.
Naam.
Manake zile akoro ambazo zinaingiana 37. Kuna hii inaitwa Muvyeyi. Sikiliza kazi
Reka nkuyage muvyeyi wewe wanyibarutse, nguhaye nguhayagize nibuki
hii. Kazi ukisikia unadhani ati iko simple. Mzee.
Unajua kitambo kile walituambia kama ikukuwa mchezo wa kusema yani huwa huku mnafanya kila kitu na mnakwenda kwenye studio siku moja. Yaani huku mnafanya kazi zote, sio siku ya leo unakuja huku unakosoa, unakosoa kesho unakosoa kulio 300. Huku wale wanakuambia walikuwa wanaicheza, unaicheza, unaicheza kisha mnatoka huko mko tayari.
Iyo wakati mtu mmoja kwenye ile crew au team akikosea tu kitu kidogo, watu wote mziki piu, unahomba kweli kweli, maanake mziki unaharibika. Hala hawa wazee walikuwa wanatumia mbinu gani? Sawa, ni ukweli tuna vyombo vya kisasa, ila na udhaifu umezidi.
Unajua kwamba kila siku ukishapata vya kisasa huwa watu wanajua kwamba ndio vinakuwa virahisi. Unajua siku nyingine nazungumzia hivyo, watu wakipata vitu virahisi vya kisasa wanajua ndio inakuwa virahisi. Huwa inakuwa vigumu wa kusema ufanye kitu sasa kitu ambacho kitakuwa kizuri sana. Ndio.
Mimi kivyangu nikisema kwamba tayari kweli kweli tumeshaingia kwenye dunia mkononi, maanake kwenye mtandao.
Naam kabisa. Naam.
Ila vijana, kwa nini msiamke? Amka vijana, ili tuweze kuipiga kazi kama hawa wazee. Ila ni vigumu.
Ni vigumu na ndio siku zote nakuwa nawazungumzia yuko kwamba ni vigumu. Unajua kwa nini vigumu? Watu wote wanaotea kwenye kiwanja kimoja, ndio wanasema urubuga wote kimoja. YouTube.
Maanake dunia mkononi.
Hapa YouTube, hapa wachagui wewe ndio mdogo, wewe ni mkubwa, wewe ni nini? Vitu kazi zenu moyo wote pale kisha wanachagua. Huku inaomba sasa kazi ngumu kufanya kazi na huku nafikiri tutakuja kujua mambo mengi sana tukiwa hapa na producer atakuja kutuambia sasa kazi kwa inafikia sasa kwa saizi, ugumu wake, urahisi wake na vitu vyote.
Kule kwenye uchambuzi wa mambo. Aha. Na kabla sijafika huko, huyu mkubwa wetu producer ni kipenzi cha radha au cha muziki wa hayati Chancho Hamisi. Ila kuna ngoma ambao niruhusu kidogo kidogo tu hivi nikudokeze, najua kwamba utaenjoy sana. Kuna zile zingine kweli ni nyepesi kuzicheza, ila na zingine ambazo hapa si chai na mkate, inakuwa ni kazi kwa kazi.
so
Kuna hii inaitwa hivi, Hora Mwana.
nkamana nawe
Sikia koro, sikia hizi sentezi za muziki zinavyokwenda. Hawa wazee walikuwa wachawi sana, nikisema hivyo sijakosea.
hora
Bila shaka tukifika hapo unikumbushe kitu kidogo au tukumbushane, si kweli? Kama jinsi watu ambao washazoea kwamba huwa tunawakumbusha mara kwa mara, itakuwa ni tarehe 27, sehemu ambapo inavyoitwa ni Kings 24, ni pande za town mbele kidogo tu hivi na pale Desert. Ndipo kutakuwa kuweza kukumbuka miaka 27 ambayo imetoweka na hayati huyu mwanamuziki au mtunzi wa muziki na mtunzi wa wimbo. Unaweza kuwa mtunzi wa muziki ila usio mtunzi wa wimbo, inawezekana. Ila ye alikuwa na vitu viwili ambavyo vinaambatana vile vile na kuweza kusaidia watu. Sasa itakuwa ni hiyo tarehe 27 pande za town hapa mjini Bujumbura kama kawaida. Ila haya yote kabisa yakiandaliwa vizuri sana na Xavier Mid Service, nikisema respect my brother, kwa sababu uliweza kugundua kwamba kumshukuru mtu ni kitu muhimu sana na kuweza kufunza kizazi leo hadi kesho ni jambo la maana sana. Bwana Bamuyomba, sijaenda sana sana sana, ila nikukumbushe kitu kimoja.
Naam kabisa.
Kuna zile vitu ambazo waga zinatokeaga wengine watu hawajui.
Naam kabisa.
Mtu anakuwa kumsema, unaona bwana ule mtu alikuwa fire, huyu mtu alikuwa hivi.
Alikuwa mzuri.
Ameshatoweka. Bwana mseme sahihi angaliki mzima, ili kila jambo lishike hatua.
Yaani ndio ile Chameleone amewazungumzia, Chameleone anawaambia wanasema wagenze. Sijui kama hapo nimekosea. Yaani wanakushukuru ukisha kwenda. Sasa unaona mtu amekwenda unamshukuru.
Ukishakwenda.
Ndio hapana tu, lazima tukue tunawashukuru watu wapo.
Mimi niruhusu nikutembeze kidogo katika zile kazi za mzee wa kazi, mzee wa busara ambao kweli kweli ameshazigonga na kuleta vijana kwenye game.
Ameshazigusa ndio tuzisikie kabisa.
Bwana, unajua nishakwambia Bamuyomba, kuna vitu vingine haviombagi hesabu nyingi. Unavyokwenda kuweka hesabu tayari pale kisha haribu kila kitu. Hii kazi ndio hii.
Wanje.
The number one showman East African Mutaliban. Spiritually.
Vishulo Fighter,
Black FM 94.9.
Directeur commercial Claude 100%.
I need a baby who can love me.
Sikiliza kitu kimoja. Lazima kwanza mtu upate raha duniani. Nishakwambia kitu kimoja, ni vile unatakiwa kuanza kusema mapema sana ti raha duniani, raha tupu.
Yo, yo, yo. I need a baby who can love me. Love me for who I am. Jina yangu Magic Washington, natoka Afrika.
Yes I.
Natoka Afrika, nalala huko East Africa. Nacheza muziki hapa Burundi.
Kama kawaida.
Yes, haya kama kawaida kabisa.
Kama kawaida. Yes. Tulitamani tuende kwenye step kama hizi ili tuweze kwanza kukumbushana labda hiyo wakati kuna watu ambao wanasema ati producer, mwimbaji, mwandishi, mwanzilishi wa mambo Uganda. Huyu akawatoa Uganda na kuwatembeza dunia nzima. Vitu vilianza vipi? Ila kabla kufika sana huko mbali, tukumbushane kidogo. Hivi tukisema Washington Magic,
Yes, haya.
maana miujiza huko hatari fire. Tukisema Magic Washington, labda watu wa Uganda wameshazoea, ila watu wa Burundi ni mara ya kwanza kweli kweli kusikika kama mimi na kuweza kupokea kwenye mic hizi za huyu mjengo wa Black FM.
Naam.
Yes, haya. I think it's my ndio kwanza kuja hapa Black FM.
Tafadhali.
Ulikuja sasa siku ile? Yes, Black FM. Mimi nawapenda sana, jina yenyu pekee. Black FM. Nzuri sana. Una represent Africa, kala yetu kabisa. Yes, haya.
Yeah. Tunashukuru sana kuweza kutuweka kwenye mudi mzuri, sababu Afrika ni kala moja.
Dunia yote ni kala moja. Just wale macho zao wazioni vizuri, lakini kala yao wakiingia ndani iko black. Yes, kwa ajili kila saa wako hapa. Unaona wanarudi hapa, wazungu wanapenda sana kurudi hapa.
Kweli.
Kwa ajili wanatoka hapa pia.
Ndio.
Yes, so black is power. Black ndio Mungu.
Kweli.
Mungu si mzungu.
Hapana.
Bana, ukisema hivyo Nova huko atajiona raha duniani.
Huwa huko ataenda anajikula.
Yes, haya.
Hatari fire.
Kabisa.
Na labda tuweke vizuri, utuweke wazi wazi.
Jina, wazazi,
Hivi tukisema Washington Magic, wengine watu wanakuona tu kwenye kazi ya production, ila kabla sijafika huko utuweke wazi ni nani kwa ujumla Washington.
jina, wazazi.
Magic means unafanya kitu watu wawezi fanya.
Yes sir.
Tena hiyo nguvu inatoka kwa Mungu. Haitoki kwa maji, haitoki kwa witch doctor, kwa mjijini. Hiyo nguvu inatoka kwa Mungu. Washington ni city number 1 kwa nchi, kwa dunia yote. Hizi machines zako zote zinatoka huko. Sasa mimi ndio machine. Unasikia? Tena si Washington ile city ya America, Washington iko tribe moja, wa kwanza walikuwa America, walikuwa black, wanaita wa Washington. Ndio maana na wametoa hiyo jina kuweka kwa jina ya capital city hawa. Hiyo history iko big sana, lakini Washington ndio mawe, the washing stone. Ndio mawe inasafisha watu. Mi ndio mawe inasafisha music ya Afrika. Kazi yangu kusafisha music ya watu itoke vizuri.
Yeah.
Unasikia? Yes, haya.
Bana.
Magic Washington.
Ra.
Mtoto wa River Nile.
Mezaya ya sound.
Yani tunawakumbusha tu kwamba tumempokea yani msanii kutoka huko ambaye anaitwa Washington, msanii mkubwa kama mnavyosikia, yuko ndani ya Black FM kabisa.
Mezaya. Yes, I Yes. Black FM.
Fire.
Unajua kama wengine wamesema hatakuwepo, hatakuja, ila hapo unajisikia kwamba yupo hapa kabisa.
Niko hapa Magic Washington. Niko hapa.
Mimi nikishukuru sana kwanza kiongozi wa watangazaji wa habari nchini Burundi kwenye sekta la utamaduni Renova, sababu nakuwa aliniambia ati bana, lazima bana mzee wa kazi adondoke ndani ya mjengo.
Yes, I am.
Nikamwambia okay, fire, hamna shida, lazima tubanane ndani ndani kama kawaida. Washington, pande za Uganda, ukitazama muziki wa Uganda ni mkubwa sana, na ukitazama wewe ni mtu ambao umechangia sana mchango mkubwa ili kuweza kukuza kipaji cha wanamuziki wa Uganda.
Yes, I am.
Kuna wengi ambao umewaleta pale Uganda na hapa nyumbani tukawasikia na tukawakubali kweli kweli. Leo uko hapa nyumbani.
Yes.
Tukiachana na mambo ya kikazi, je, kuna zingine project ambazo zimekuleta kama sijui marafiki na vingine vingine?
Nimekuja hapa kufanya album ya Vichou. Msanii niliimba naye wimbo hiyo. Alafu si Vichou pekee, wasanii wengi hapa naona wasanii wadogo kama huyu mtoto anaita nani? Nani?
Dramati.
Dramati, iko mwingine anaita Classic Madiba, Classic Madiba, iko
Dramati.
Wow.
wasanii wengi. Mimi nataka fanya na kila mtu. Kama uko legend ama uko upcoming, tufanye pamoja. Unaona Burundi iko very talented. Muko na msanii mmoja mzee, mimi nampenda sana, muita Chancha Miss. Huyo mjamaa namna aliimba Yeye iko kama unajua Fela Kuti wa Nigeria.
Naam kabisa. Nigeria ya.
Akona hiyo afro vibe, afro jazz vibe. Unajua sasa Burundi secret yenyu ndio hapo. Ukianza kusikia music yenyu ya wazee kama Wachancha Miss, ona Nigeria. Nigeria music yao ina sound kama ya Fela Kuti.
Naam.
Style ya kuchu, kuchu, chu, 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 chu. Hiyo style ya Fela Kuti alikuwa anacheza original Afrobeat. Wakaikamata, wakaiweka kwa style ya urban. Wakaiba style Congo, wakaiba style Burundi, wakaiba style Rwanda, alafu wakachanganya wakafanya Afrobeat yao. Burundi ukianza kusikia music yenyu ya zamani iko different ya music ya leo. Mimi nikisikia music ya Chancha Miss, yani nasikia vizuri sana, nasikia hapo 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 tu.
Naam kabisa.
So industry yenyu mnafaa kusikia wasanii yenyu wa zamani. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wana ko machines hizi, ma softwares, wa producer wengi. Walikuwa wanatumia mkono zao. Producer anasema tuanze hivi 1 2 3 4.
1 2 3 na hapo hapo wanateremka.
Kama unafanya mistake shauri yako. Hakuna mistake hapo. Mlikuwa nafanya music, walikuwa wanafanya music ile ya kabisa kabisa kabisa.
Ya ukweli.
Wasanii siku hizi wako lazy sana. Unajua? Tena music ya wale ilikuwa music ya bei sana. Mimi nakumbuka walikuwa wanaenda Congo kurecord, wanaenda Nairobi, wanaenda France, wanaenda Belgium, hizo mafasi fasi kurecord.
Ndio.
Siku hizi mko na ma studios hapa. Kitu ziko hapa hapa mnamaliza. Lakini nini mbaya na muziki yenu vipi? Unasikia? So tunafaa kupata idea kwa wazee yetu. Walikuwa wanafanya nini nzuri sana? Walikuwa wanafanya nini nzuri sana? Kitu kingine, mistakes gani walifanya? Kwa ajili wazee hizi walienda kama wako na pesa, wamekufa kama wako na ugonjwa, walikufa kama government mnapenda hawa sana, lakini walikuwa naishi vibaya sana. Unasikia? Sasa nyinyi wasanii wa leo mnataka kuwa kama hivyo. Mnaimba vizuri lakini mnaishi vibaya. Mnafaa kuona wazee walikuwa naimba vizuri lakini walikuwa na mistake moja. Hakuna management team.
Ndio.
Kama una kitu inakumanage utakuwa kama malaya kwa street. Unasikia?
Ndio.
Unafaa kuwa na management. Ukitaka idea, sikia ku music yenu hii ya wazee, sikia ma ideas huko, usitafute ideas za wa Nigeria. Hapana, tafuta ideas za wazungu ama ya Kenya ama Rwanda. Ideas zenyu zote ziko hapa. Sikia wakina Chancha Miss, wakina Matata, Sikia watu hizo wanaimba vizuri sana.
Kweli kwa ushauri ni muhimu sana kwa sababu wanasema ati lililotamka na mzee mkuu lazima vijana tuzingatie. Na kama jinsi hapo nilikuswali nikisema hivi, tukiachana na habari za hizi projekti, je, kuna zingine ambazo ziko nyuma ya hizo umetamani kuweza kuzishare na kama kuweza kukutana na wale maproducer ambao ndio wanafanya kazi kwa sasa Burundi, ili waweze kuongeza hiyo knowledge kama ipo, inapanga vipi?
Tuko na producer hapa wazuri, lakini wacha nikwambie, ukikuja studio unanilipa pesa ndogo, unafikiri huko promoter atapatia wewe pesa mingi? Ataona ona huyu mjamaa ameweka $20 kufanya imbo, video ameweka $200. Unaweza kuwa kama Wizkid. Wizkid anaweka $50,000 kwa imbo yake, anaweka $30,000, lakini iko fasi alianza. Alianza wapi? Alianza na organization nzuri. Alikuwa na timu yake inamsaidia. Unaona leo kama unataka Wizkid anakuomba million dollar. Kweli? Burna Boy. Mfirika anakuomba million dollar, million dollar unazijua? Hizo pesa mingi, lakini wasanii wa Nigeria wanaomba pesa hizo. Kwa nini? Waliweka pesa mingi kwa vitu zao, waliweka time, wako na discipline, wako na management, wana respect wa producers. Hapa wasanii wa respect wa producer. Unasikia msanii anapata hit moja, hawezi sema producer kamata hii gari, ama nimekununua speakers mpya, ama mimi nachukua wewe Belgium tunatembea pamoja. Unajua? Kama wewe uko baba kwa nyumba, bibi kama upatie kitu anataka, atatafuta bwana mwingine
Kama kawaida. Hapo inakuwa ni hatari sana.
So music ya Burundi organization mnafaa kuwa organized, that is number one. Two, mnafaa kufanya na government. Unaona government hao, unasikia, unafaa kufanya na government. Government hawezi fukuza wewe. Kama unakuja na idea nzuri kama wasanii, unasema sisi tumekuja kama wasanii kwa government, tunaomba tufanye pamoja. Government itakuuliza mnataka nini? Sisi tunataka tembea kwa masomo, tuimbe na watu, tuongee, tuna educate hawa pia. Kuimba si kuimba ti kuimba ti mimi napenda bibi, mnataka mnaweza imba about agriculture. Mnaweza imba about education. You can sing about health. You can sing about global warming. You can sing about vitu mingi mnaweza saidia government kufanya. Wasanii mnafaa kufanya, you have to work with the government. Kwa ajili nyinyi mwa ambassadors ya nchi. Ukitoka kwa nchi unaenda imba fasi nyingine, una represent Burundi. Unasikia? Tena naomba pia government please. Fanya na watoto hizi. Saidia, wapatia wa pesa, wafanye video zao nzuri, wafanye vitu nzuri kwa ajili muko na pesa. Mnasikia? Tena muko na watajiri hapa pia. Kila mtajiri anafaa kuwa na band yake, msanii yake, eh? Ukisoma kwa Bible hata King David alikuwa na band yake, Wale wa king walikuwa na wasanii wao.
Ndiyo.
Government hii inafaa kusupport artists, mnapata copyright law. Copyright law ina protect music ya wasanii. Si wasanii pekee, hata watu hii wana act ma movies, ma film, industry yote ya arts. Naomba government ya Burundi, ona example ya Nigeria. Nigeria government ina support wasanii 100%. Wa Nigeria wametupa wa Jamaica, wametupa wazungu chini. Siku hizi hatusikii music ya wazungu.
Ndiyo.
Mnasikia wa Davido, Wizkid, Burna Boy, Radio na Weasel, Vijoe, Sat B. Mnasikia vitu zetu, Sauti Sol, Diamond. Hamusikii sana vitu ya wazungu.
Ndiyo.
Wa Nigeria walifanya hiyo. Walitoka hapo, walitupa wazungu kabisa. Siku hizi wanaimba na wazungu, wanapiga mashow. Unajua Mfirika kupiga show Ulaya, mzungu anatoka nyumba yake anakuja kuona wewe. Kwa kala hii, Michael Jackson alichange hata kala yake akuwe mzungu. Kwa nini? Wazungu walikuwa hawapendi kuona nini? Unaona? Lakini siku hizi Wizkid anapiga London, watu wanajaa. Burna Boy anapiga America, watu wanajaa. Mimi nataka ona Vijoe anapiga London pia watu wanajaa. Unasikia? Nataka ona Rabati pia anapiga Nigeria, watu wanajaa.
Ndiyo.
South Africa. Nataka ona hao wote yote. Madiba anapiga nchi nyingine wanajaa. Unajua Mungu Yesu alitoka Nazareth akaenda akagonga kwa nchi nyingine.
Leo kila mtu anaenda church kwa Sunday.
Ndio.
Kama tunatumia example ya Mungu huyo Yesu. Wasanii, mwende msome Bible vizuri. Usisome Bible just kukua hapo. Soma akili ya watu hizo walikuwa kwa Bible. Walikuwa na akili sana sana sana. Walikuwa nafanya nini? Walikuwa nafanya na watu wa nchi. Unasikia?
Ndio.
Wasanii mnajisikia mko hivi, mko na nini? Ati gari, ati nyumba, ati hit nini hiyo? Kama uendi chini, Bob Marley alikuwa na pesa zake kwa show, alikuwa anapata, alikuwa ananunua watu chakula.
Ndio.
Pesa zake kwa show alikuwa ananunua maskini kwa ghetto chakula.
Ndio.
Unasikia? Mnafaa kufanya na watu chini kwa ajili hii watu ndio wa bosses zenyu. Manager wako si boss wako. Watu wanasikia music yako ndio boss wenyu, wanakamata pesa wanakuja kwa show yenyu. Sasa nini mnapatia watu hizi music tu ati kwenda pata ndito hii utakuwa yako. Imba imba, unaambia mtu jamani, amuka asubuhi kwenda fanya kazi. Kama haumuki mtu mmoja, rafiki yako ataiba bibi yako.
Ndio.
Amuka asubuhi kwenda fanya kazi, watoto wasome. Unasikia? Sasa wasanii mnafaa kuimba vitu inajenga nchi. Unafaa kuimba sikia music ya hii wa Nigeria. Waimbi vitu, Burna Boy akona imbo moja anasema na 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 na. You listen to the lyrics, anasema nimetoka mbali. Nimeenda nimeona wazungu, nimeona watu nchi, lakini hakuna kitu nzuri kama nyumbani. Hakuna nafasi nzuri kama nyumbani. So wasanii muamuke, hizi mastori za hao, mimi nashinda huyo, mimi nashinda huyo, mnagombana gombana.
Mambo ya upinzani.
Huyu anaongea mko na nini, mnagombana nini? Mko na pesa ngapi hiyo mnagombana? Mnagombana, what are you competing for? You have nothing you're competing for. Hakuna kitu mnagombana for. Mnafaa kuungana, mfanye pamoja. Kama huyu msanii anatoa imbo, promote imbo yake. Kama wewe pia anatoa, yeye pia ana promote. Hiyo ndio namna nchi itatembea. Ukikuwa na connection na msanii mmoja kama mkubwa, ambia rafiki yako, miko na connection na huyu, tufanye na yeye, atatusaidia sisi. Si kusema mimi ndio nimeleta Washington hapa, mimi naenda fanya na yeye pekee, mimi sitaki afanye na watu wengine. We nani? Unasikia?
Ndio.
Mungu, kama unaenda kwa petrol station, kila mtu anaenda kwa petrol station, hata kama wewe Muislamu, hata kama wewe nani, hata kama wewe mwizi, hata kama wewe nani, kila mtu anachukua gari yake kwa petrol station ndio kupata nini?
Mafuta.
Mafuta
Mimi ndio na mafuta. Nafanya na kila mtu. Hata kama wewe, mimi mafuta napatia wewe mafuta, wewe shauri yako namna unaendesha gari yako. Unasikia? So tukue mafuta ya kila mtu. Saidia ule, ye pia anasaidia wewe. Mutaenda mbali sana. Mbali sana.
Na kuna hii moja huwaga natazama sana kwenye misingi ya muziki ya Uganda. Sijawahi kuona Uganda kuna mwanamuziki mdogo. Manake ule underground pale Uganda nilitembea pale. Sijawahi kuiona ile misingi huwaga mnaitumia vipi kama watu wazalendo?
Unajua kama unafanya kitu nzuri, lazima dunia itajua. Ukifanya kitu alafu naweka pesa sana kupromote hiyo kitu, hiyo kitu si nzuri. Inaweza kamata lakini itakufa. Sisi tunafanya vitu kwa standard. Hakuna sema hii ama hii ama hii. Tuko na standard moja hivi. Unafaa kufanya kitu kabisa na roho hii, roho moja.
Moja.
Tena wa journalist wetu wanatupenda. Unasikia? Zamani tulikuwa napigana na hawa tukaona hakuna kitu tunapata.
Kwa sababu ya hizo awadi.
Tukasema tufanye na watu wetu. Kwa ajili watu wako. Hawezi pigana na baba yako kwa nyumba, hata lipa school fees yako. Atakufukuza.
Atakufukuza kabisa.
Msipigane. Mnafaa kufanya together and know that hakuna Burundi ingine, ndio hii.
moja.
Ni moja tu ndio hii. Mimi napenda Rwanda sana. Zamani nilikuwa Rwanda nikajenga, saidia kujenga industry yao. Ukienda Rwanda leo, Industry iko bien.
Wamejipanga vizuri sana.
Niko na msanii wangu Bruce Melody iko sawa. Unasikia? Yeye iko vizuri sana. Niko na watoto kama Afrique. Afrique msanii mdogo kama Robert hapa. Wanaimba vizuri. Niko na Kitoko, wakina Kitoko, wasanii wa legend hao. Industry around us sasa imechange kwa ajili waliona nikisupport huyu msanii, akisupport huyu, akisupport huyu, mtakuwa kubwa. Tena mnafaa kupenda watu wenyu, si kupenda watu wanatoka nje. Sisi wageni. Mimi kwangu wananipenda sana paka top, paka General Museveni ananipenda.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Nyinyi mnafaa kupenda watu wenyu. Usisema msanii wa nje anashinda msanii wa hapa. Hapana. Hata hapa mimi na respect ma producers za hapa. Nafanya na producer Amir. Yeye producer wa hapa anafanya vizuri sana. Na mrespect sana kazi yake.
Ndio.
Unasikia? Hata sasa niko kwa studio yake tunafanya kazi. So mnafaa ku respect wasanii wenyu kuvaa hapa na ma producers. Hata nyinyi ma journalists, please support wasanii. Tena wasanii wazuri, si bwana wao wanaimba imba hivyo hivyo. Unaona huyu anaweza chukua nchi kwa fasi nyingine. Unasikia?
Ndio.
Mnafaa kusupport wasanii wenyu, hata mnafaa kubalance, si kucheza msanii mmoja sana tu. Mnafaa kuwa na wasanii wengi. Si 1 2 3, mko na wasanii ngapi hapa?
Wengi sana.
Lakini mimi siwajui. Which means iko problem. Unasikia? We pekee ndio unawajua.
Ndio.
Mi pia huko nakaa kwangu nataka wajua. Najua Kidumu, najua Viju, Sat B, hao watoto sasa ni wawajua. Nilikuwa siwajui. Nimejua wale Matata, Chanchamisi. Nataka pia sikia generation mpya hivyo. Namna unasikia wakina Wizkid, wakina Radio Newizo, Chameleone nani. Mtaka sikia pia hapo huko kwangu nasema huyo star anatoka Burundi.
Kweli.
Unajua watu wengi wajui Kidumu anatoka hapa. Nakwambia kweli, wanafikiri anatoka Nairobi.
Ndio. Ndio.
Kitu mbaya hiyo. Kitu mbaya hata Kidumu ukimwambia Kidumu Washington amekasirika sana sana sana. Anafaa kurudi hapa Burundi asaidie industry hii.
Ndio.
Wa baba anafaa kurudi nyumbani asaidie industry hii. Wa Burundi watu wake usema wa Burundi watu wako na kichwa kubwa sana, wawezi sikia. Paka siku gani unaenda ongea hivyo? Tuko na watoto wanaweza sikia pia, kama wale wakubwa hawezi sikia. Tuko na watoto wanaweza sikia namna vitu zinatembea.
Hatari fire.
Aha.
Bamuyomba, bila shaka kuna ushauri mkubwa sana kule kwenye maneno mazito, na kama wewe ni mwerevu kweli kweli, watakiwa kuweza kuiga vitu vitatu viwezekanavyo.
Naam kabisa.
Kwanza kuwa mzalendo, vile vile kusapoti na kuweza kuongeza kipato kule kwenye mchakato wa mkwanja.
Naam kabisa, nafikiria vijana ambapo na wenye wanafanya industry ya Burundi wako wanasikia kabisa maneno ambayo Washington anazungumzia, iko maneno yako sahihi. Kwa saizi kabisa hii mambo wakifuatilia itaweza kuwa mambo ya kuwasaidia na kuwatoa chini na kuwatia juu. Unajua hapa amezungumzia kitu kikubwa. Ila tu nimekuwa na ulizo mbili moja tatu. Saa hizi au wengine wadogo labda wako nakusikia kwenye redio. Sasa hizi wanajua sasa amefika Burundi, unajua redio pale ndo inafika mbali. Tukimtafuta sasa baada ya mambo amezungumzia mazuri mazito kabisa ya kujenga, tutaweza tukamtoa wapi? Wataweza wakakutoa wapi wale wengine wasanii wadogo waje hata kuona mkazungumza kwa saizi wataweza kukuona vipi?
Yeah. Wanaweza pigia huyu rafiki yangu kaka yangu, tunaweza mpigia simu, hata Instagram page yangu Magic Washington, Facebook Magic Washington.
Areno.
Yes, oh Black FM, unaweza kuja hapa Black FM watakuonyesha nafasi ya kuja. Lakini niko na kitu moja. Burundi hapa watu wanalia sana ati hatuna pesa, hakuna pesa hapa. Ndugu yangu, dada yangu, pesa watu ndio wanafanya pesa. You are the ones who make money. Kama akili yako haiwezi fanya pesa, tafuta mtu anaifanya, muulize unafanyaje. Hata wale wanaifanya, mnafaa kusaidia watu, mnambia wanafanya pesa hivi. Kwa ajili Watu hata nje huko mzungu akuja anatuchekea anasema hey, watu waona watu hizi.
Mhm.
Mumekaa chini ya gold, hamjui mmekaa kwa gold.
Mhm.
Unasikia? Msikuwe hivyo.
Mhm.
Amuka, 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 amuka.
Mhm.
Pesa watu ndio wanafanya pesa, akili yako ndio inafanya pesa.
Mhm.
Unasikia? Tena msikuwe na tamaa.
Mhm.
Watu wanakuwa na tamaa sana, ndio unaona wanaingia maskini kwa ajili wanataka vitu kubwa sana kama hawajapata vitu vidogo.
Mhm. Mhm.
Anza polepole kidogo, utaona utakuwa vizuri.
Mhm.
Tena pesa si kila kitu.
Mhm.
Munafaa kujua namna kuongea.
Mhm.
Kama hujui kuongea, tafuta mtu anajua kuongea.
Ndio.
So my idea, my message is this. Burundi, muko na talent nzuri sana. Hamwezi kuwa karibu na Congo, hamwezi kuwa karibu na Uganda na Rwanda na Kenya, alafu nasema ati hamuna namna kupita.
Mm. Mm.
Tena tembea.
Mhm.
Mnafaa kutembea. Enda Uganda, enda Rwanda, enda Burundi, enda Nigeria, enda South Africa. Tembea. Enda ona namna watu wanafanya hii, watu wanafanya vitu zake namna gani.
Mhm. Mm.
Unasikia?
Mhm.
Msikuwe hapa na kichwa kubwa. Tembea. Kama huwezi tembea kwa ndege, tembea kwa masimu yako.
Mhm. Mhm.
Hiyo simu inaweza chukua Amerika, inaweza chukua Nigeria. Tembea kwa simu yako. Nunua internet, usipige mapicture just kuona wandito huko nini nini. Hiyo internet iko shule.
Ndio.
Ingia kwa masimu yako, tembea, ona namna vitu watu wanafanya vitu namna gani.
Mm.
Organization iko namna gani. Mtakuwa bie.
Mm. Na niruhusu kidogo tu tuingie kwenye kingine kipengele sana sana na tukitazama huyu muziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Yes, I. Yes, I.
Nitaka nijue ukitazama au ukisikia msemo wengine watu wao wanaotumia wanasema kwamba inawezekana kwamba kwenye miziki ya kucheza hii miziki live Afrika Mashariki, Burundi inawezekana kuwa kwenye mstari kama si wa kwanza ni wa pili kwenye Afrika Mashariki. Nyinyi kama watu kutoka pande za Uganda mnapokea vipi huyu muziki live kutoka Burundi na kuelekea Uganda?
Unajua kwa Afrika wa Kongo ni wa kwanza wa live.
Mm. Mhm.
Sasa nyinyi Kongo iko hapo hapo hapo.
Mhm.
Muko na hiyo upepo za live.
Mhm.
Mnapiga live kabisa.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Lakini hata kama huyo live kama uipigi haileti pesa.
Mhm.
Haina faida.
Mhm.
Mnapiga sana live lakini nini?
Mhm. Mhm.
Muganda anaweza piga live hapo hapo lakini iko bie.
Mhm.
So mnafaa kuona, si kusema ati wale wanapiga live sana, sisi tunapiga live sana. Live gani mnapiga? Live yako inafaa kuleta pesa.
Mhm.
Unasikia? Koffi Olomide anapiga live anapata pesa.
Mm.
Unasikia?
Ndio.
So nyinyi mnapiga sana live, lakini live yenyu inachukua nyinyi wapi? Mtu atakuja hapa anacheza na DJ na wanamlipa.
Mhm.
Wewe. Burna Boy atakuja hapa anapiga CD computer wanamlipa $200,000.
Mm.
Wewe unakuja na band yako una sweat 3 hours wanapatia wewe $500.
Mhm. Mhm.
Yeah. Sasa amuka.
Mhm.
Amuka hapo.
Yes, sir. Mwaka 2018 ulikuwa hapa nyumbani Bujumbura na vile vile uliweza kushirikiana kwenye kituo kikubwa sana Ecom Service kuweza kutengeneza kazi tofauti na kuweza kunyoshana kule kwenye mambo ya producer, kama jinsi Mzee Bocho aliwahi kuongea kusema ati wewe uko hatari fire.
Yes, I
Nitaka nijue mwaka 2018 leo mwaka 2023 unaona ni kipi kilibadilika kwenye muziki wa Burundi kama producer?
Nimeona wasanii wadogo sasa wametoka.
Mhm.
Zamani wasanii wadogo walikuwa si wengi.
Mm.
Lakini sasa ninafurahi sana kusikia sauti ya watu wengine.
Mhm.
Si wale nakuja kila ye ndio huyu ndio huyu ndio huyu ndio huyu ndio huyu ndio huyu. At least this time nasikia iko watoto wadogo tena wanaimba vizuri sana wewe.
Mhm. Mhm.
Tena wako urban.
Mhm.
Wanaimba English.
Mhm.
Unajua industry unafaa kuimba English. Kama uimbi English hawezi kuwa kubwa.
Mm. Mm.
Ninakuambia the truth.
Mhm.
Kama unataka kuwa superstar ile, unasikia, unafaa kuimba at least some English in your music.
Mhm. Mhm. Mm.
So nowadays mko na wasanii kama Rabatiwe anaimba English. English yake iko bien sana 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 sana.
Mm. Mhm.
Madiba Classic wanaimba ile English, yani iko nzuri. Mzungu akisikia akasema patia huyo pesa.
Mm.
So language iko very important. People are now singing, wanaimba sasa kwa English more before then. Walikuwa naimba Swahili, Kiburundi na French. Lakini sasa nasikia at least wako na English kwa music yao, ndio nzuri sana. Industry yenyu saizi just inafaa kupolish kidogo hivi. Alafu inawaka kabisa.
Kama kawaida. Manaki wanamuziki wa nyumbani waongeze hiyo nguvu kidogo ili tuweze kupanua Afrika Mashariki.
Kama kawaida. Organization, mnafaa kukuwa organized, mnafaa kuwa na manager. Tena si hizi manager wanafikiri hawa wa boss. Unafaa kuwa na manager na kusikia we msanii. Tena idea yako unafaa kuambia manager, manager anaifanyia idea hiyo. Hata manager akipata idea kwa mtu ingine, msikie. Unafaa ku respect manager. Tena manager hawezi fanya pekee, mnafaa kuwa na team, ma producer, media house, mnafaa kuwa na rafiki zako kwa ma media. Unasikia, unafaa kuwa na wadozi wako wanakusaidia kwa industry. Team yako inafaa kuwa tight.
Kama kawaida.